Mambo vipi? Naitwa Clemence Eria kutoka CP Studios, Swahili Tutorial. Tumerudi. Tips ya leo itakuwa ni ndogo sana, lakini kwa mtu ambaye alikuwa hajui itamsaidia. Kamera gani unahitaji kuwa nayo, uwe beginner, uwe professional, ni kamera gani ambayo unahitaji kuwa nayo kutumia? Nita stick kwenye brand ya Canon kwa leo. Ni kamera gani muhimu kuanza nayo, mpiga picha aina yoyote. So kama unapiga picha za portrait, unapiga picha za landscape, unapiga picha aina yoyote, ni kamera gani tatu za kuanza nazo kulingana na budget ulionayo? Kamera ya kwanza kabisa nayo hapa inaitwa Canon G7X. Alright, utaigoogle Canon G7X, ni full auto, lakini pia ina support manual. Ni kamera nzuri sana na ni budget yake ni nzuri, 900,000 unaipata. So ukipata hii kamera, uzuri wa hii kamera unaweza ukatumia hii kioo kupiga picha, sio lazima uchungulie. So hii ni full auto kama simu vile. Ni kamera nzuri, ina shoot video vizuri, ina shoot 1080, inapiga raw files. Ni kamera nzuri, iko kila kitu auto. So kama unaanza na hujasoma manual na kila kitu, unaweza ukaanza na hii G7X. Lakini pia kuna kamera nyingine inaitwa Canon 70D au 70D. So kama unaanza na budget yako ni ndogo sana, unaweza ukaanza na hii G7X. Lakini kama budget yako ni nzuri, unaweza uka switch au ukanunua 70D au 60D, 70D, zote ni nzuri na bei zake ni nzuri sana. Unaweza ukacheki Amazon, eBay ukanunua. Okay, so hapo tulikuwa tunazungumzia ma beginner au upcoming. Kuwa na kamera ndogo au kuwa na kamera kubwa haimaanishi ndio utakuwa mpiga picha mzuri. Sometimes nikiwa nafanya shoot, hii kamera yangu inakuwa kwenye begi. Nikiwa na kamera yangu kubwa ambayo ni 5D Mark 3, ila hii kamera inakuwa kama backup. So chochote kikitokea, ikaanguka, ikaacha kufanya kazi, hela yoyote ikatokea, hii inaweza kawa backup. Nikaitumia kupiga shoot yangu kama ni harusi, events na nikamaliza. So mpiga picha haimaanishi kuwa kamera ndogo au kamera bei rahisi ni kamera kwa ajili ya watu wanaoanza. Hata professional anaweza kutumia hii kamera kupiga picha, na ndio maana kuna watu wengine wanatumia iPhone kucover wedding. Kitu cha mwisho, naenda kukupa tips ya mwisho, kamera gani nyingine kama una uwezo mzuri na unataka kuanza kupiga picha, kama una budget nzuri na uwezo wako mzuri, unaweza kununua Canon 5D Mark 3. Tukija kwenye 5D Mark 3, ni kamera yenye uwezo mkubwa sana ambayo ina uwezo wa kupiga picha nzito. Professional anaelewa tofauti na picha ya huku. Picha yake inakuwa ni nzito, unaweza ukapiga usiku bila hata kutumia any source of light. Lakini ukija kwenye 5D Mark 3 ina uwezo mkubwa, unaweza ukashoot video ukapata 1080 megapixel kubwa sana na uwezo wake ni mkubwa. So hii ni tips guys, mnaweza mka check kama ulikuwa unajua hujui ni jinsi gani utaanza kupiga picha, ununue kamera gani, lakini ni hizo kamera nilizo kusuggestia. Lakini tukirudi kwa watu wangu wa Nikon, Nikon unaweza ukaanza na kamera inaitwa DF300 ni kamera kubwa. DF300 huwa naifananisha na, tukirudi kwenye Canon naifananisha na 6D au 6D. Ina megapixel kubwa sana na image quality yake ni kubwa. Image quality yake ni 92 ambayo inashindana na 5D Mark 3. So kama una budget ndogo na unapenda Nikon, nunua F3200. Lakini kama una budget nzuri unapenda Nikon, nunua D610. Na ukiwa na budget nzuri zaidi, nunua 810. Lakini ukianza na F3200 utaona ladha ya Nikon na utaendelea kununua kamera nyingine. So hiyo ni tip ambayo nimewapa. Najua ulikuwa hujui, kama ulikuwa unajua umeongeza zaidi. Na pia kama ni vlogger au unafanya videos, hii ni kamera nzuri sana maana kioo chake kina flip, unaweza ukakirudisha hivi, unaweza ukajishoot mwenyewe. So ni kamera nzuri. Usisahau kusubscribe Clemence Photography, share videos na watoto wanaopenda kupiga picha, share nao videos, watoto wanaotaka kujifunza, share, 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 share. Na ukilike, ukitoa comment zikiwa nyingi, unataka kujifunza kuhusu nini, mimi nitafundisha, itakuwa mwendelezo. Thank you. So cha kwanza usisahau, ngoja tuseme subscribe sasa. Okay. So guys, msisahau ku subscribe. Subiri kwanza, narudia 1 2 3. Usisahau kusubscribe Clemence Photography. Utaigoogle, utaangalia specific, kiufupi specific.
Specific. Wanyakyusa wanasema Kanoni,